بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم زدنا علما وانفعنا بما علمتنا. Tunaendelea na darasa yetu ya tauhid kupitia kitabu At-Tawhid alladhi huwa haqqullahi ala al-abid cha Sheikh al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullahu ta'ala. Leo tutakuwa kwenye mlango wa 22 unaosema babu ma jaa fi himayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama janab at-tauhid wa saddihi kull tariq yusilu ila ash-shirk. Babu ma jaa fi himayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam janab at-tauhid wa saddihi kull tariq yusilu ila ash-shirk. Tuanze mlango huu. Naam, soma, اقرأ أيها القارئ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. وقوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم، الآية. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا، وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. رواه أبو داود بإسناد حسن، رواته ثقات. وعن علي بن الحسين أنه رأى رجلا يجيء إلى فرجة كانت عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيدخل فيه فيدعو، فنهاه وقال: ألا أحدثكم حديثا سمعته من أبي عن جدي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تتخذوا قبري عيدا ولا بيوتكم قبورا، فإن تسليمكم يبلغني أينما كنتم. رواه في المختار.
نعم، يقول رحمه الله تعالى: باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد. Huu ni mlango, باب, huu ni mlango ma jaa fi himayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Katika baadhi ya vitabu kuja kwa idhafa, babu ma jaa. Kwa huu ni mlango wa yale yaliyokuja katika kuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa tauhid, juhudi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuihami tauhid, Kwa hadithi au nususi zitakazokuja hapa zitaelezea juhudi na pupa au hirsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhami upande wa tauhid, wasaddihi kulla tariqin yusilu ila shirk, na kuziba kwake kila njia inayopelekea kwenye shirk. Wasaddihi, na kuziba kwake, kuzuia kwake, kila tariqin yusilu ila shirk, kila njia yenye kufikisha katika shirk. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya juhudi kubwa ya kuzizuia na kuziziba njia zote zinazopelekea katika shirk billah, kwa sababu sheitan amekula kiapo cha kuwapoteza watu, cha kwamba atawapambia wao amali zao mpaka watamuasi na watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama amezizuia njia zote hizo kwa ile hirsi alionayo, kama anavyoeleza hapa Allah anasema, wa qaulullahi ta'ala, na kauli ya Allah aliyekuwa ametukuka, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika wallahi amewajieni nyinyi mtume atokanaye na nyinyi wenyewe na nafsi zenu. Ar-rasulu min al-arab, amewajieni nyinyi mtume atokanaye na nyinyi na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, ni mazito juu yake yanayowataabisha. Azizun alayhi, ni mazito juu yake, ni saabun alayhi ma anittum, yanayowataabisha. Ma masdaria, unasema ni nzito juu yake tabu yenu, itakuwa masdaria hiyo, ile tabu yenu kwake ni nzito. Ay anatukum, tabu ile, kiwe kitafsiri kwa mausula yale yanayowataabisha. Al-anat ni tabu, almashaqqa. Dhalika liman khashiya al-anata minkum, al-anat almashaqqa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata tabu kuwaona watu wake wanataabika. Anaendelea Allah, harisun alaikum, katika baadhi ya chapa hakuna maendelezo huo. Harisun alaikum, ni mwenye pupa juu yenu, taka nyinyi muamini. Harisun alaikum, ni mwenye pupa juu yenu. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mwenye huruma, anawahurumia waumini Mtume sallallahu alaihi wasallam sana tena, na ana hirsi juu yao waongoke, wafuate njia ya haki, hataki kuona watu wanapotea, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika hirsi kubwa aliyoifanya ni kuhakikisha kwamba watu hawaingii katika shirki. Kisha akaanza kutaja hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la taj'alu buyutakum qubura, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. La taj'alu buyutakum qubura, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Yani la taj'aluha mithla alqubur, msizifanye nyumba zenu ni mfano wa makaburi, ikawa la tusalluna fiha, hamswali katika hizo nyumba swala za sunna, wala hamsomi Qur'ani katika nyumba zenu. Unapokuwa nyumbani huswali, husomi Qur'ani, husomi ilmu.
Nyumba ikiwa haifanywi ibada ni kama kaburi. Kwa hiyo la taj'alu buyutakum qubura, msizifanye nyumba zenu ni mfano wa makaburi. Wala taj'alu qabri ida, wala msilifanye kaburi langu mahali pa kurudirudi, ni kama idi, kwa ni mahali pa kurudirudi, mkawa mwarudirudi kila mara. At-taraddudu ilayhi ismun lima yu'tadu fi'luhu au at-taraddudu ilayhi. Eid ni jina la kitu kilichozoewa kutendwa kwa kurudiwa au kukariri kariri mahali hapo. Msifanye kabri langu ni mahali pa kurudia rudia kila mara mwaja, msifanye hivyo. La taj'alu wala taj'alu qabri ida. Al-Imam al-Munawi Abdul Rauf al-Munawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Faidh al-Qadir ana maneno yatatusaidia katika kusherehesha hadithi hii. Nitasoma maneno yake alipoitaja hadithi hii, la taj'alu qabri ida, msilifanye kabri langu kuwa ni mahali pa kurudirudi. Wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, na niswalieni mimi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hakika swala zenu zinanifikia mimi popote mlipo. Kwa hakika swala zenu zinanifikia mimi popote mlipo. Akasema maneno haya, waqila al-eidu ma yu'adu ilayhi, Eid ni kile ambacho hurejewa. Ay la taj'alu qabri 'idan ta'uduna ilayhi mata aradtum, msilifanye kabri langu kuwa ni Eid, jambo la kurudia rudia, mkarudi kwenye kabri hilo wakati wowote mnaotaka. An tusallu alayya, tauduna ilayhi mata aradtum an tusallu alayya, mkalirudia hilo kaburi wakati wowote mnapotaka kuniswalia. Fadhahiruhu manhiyun anil muawada, dhahiri yake ni kukatazwa, ni kwa jambo lenye kukatazwa kurudia rudia. Wal muradu almanu amma yujibuhu, na makusudio ni kuzuiwa lile ambalo linahukumilia hilo, unapelekea hilo. Wa huwa dhannuhum bi anna du'a al-ghaibi, bi anna du'a al-ghaib la yasilu ilayhi, nao ni ile dhana yao ya kwamba dua kwa aliye mbali haimfikii. ويؤيده قوله وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم، أي لا تتكلفوا المعاودة، msijikalifishe kurudia rudia. La tatakallafu almuawada ilayya, msijikalifishe kurudirudi kwangu. Faqad istaghnaytum bisalati alayya, mshajitosheleza nyinyi na kuniswalia. Kisha akasema Almunai, wayukhadhu minhu, hapa ndo mahali shahid, wayukhadhu minhu anna ijtimaa al-amma, na huchukuliwa kutoka kwenye hadithi hiyo kwamba kule kukusanyika wale watu wa kawaida fi baadhi adrihati al-awliya fi yawmin au shahrin makhsusin min as-sana, kukusanyika wale watu wa kawaida katika baadhi ya makaburi ya mawalii katika siku maalum au mwezi maalum katika mwaka. Wayaquluna hadha yawm maulidi ash-shaykh wayakuluna wayashrabun وربما يرقصون فيه manhiyun anhu shar'a. Kitendo cha wao kukusanyika katika siku au mwezi maalum katika mwaka, kisha wanasema kwamba hii ndiyo siku ya kuzaliwa Sheikh, wakawa wanakula wanakunywa na huenda wakawa wanacheza hapo. Jambo hilo limekatazwa kisheria. Wa ala waliyi shar'i rad'uhum an dhalik wa inkaruhu alayhim wa ibtaluhu, ni wajib kwa mtawala wa kisheria, kiongozi wa Waislamu, ni wajibu juu yake kuwakemea watu hao kuacha hilo na kuwaonya au kuwakanya wasifanye hivyo na kulibatilisha hilo. Kipelekwe kikosi maalum pale Cha askari wa kutuliza fujo na ghasia, waondolewe wale wasifike katika maeneo hayo, likemewe jambo hilo. Al-Imamu Al-Munawi rahimahullahu ta'ala anatueleza hayo. Hii ndio maana ya hadithi wala taj'alu qabri 'idan wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythuma kuntum. Tafsiri yake ni hiyo, si tafsiri ya kwamba hii ni tafsiri ya Kisuudia Suudia, tafsiri ya Kiwahabi Wahabi, kazi yao kupinga. Huu ni mwana wa chuoni tena wa Kisufi, na masufi wanamkubali Al-Abdurrauf Al-Munawi maarufu wa Shafi'i mwenye Faidhul Qadir. Sema jambo hili halifai watu kurudi rudi kila mwaka hauli sunini kwenye makaburi ya mashekhe, na wengine pengine wakapiga ngoma hapo wakacheza wakaimba. Wafanya hivyo huku kwetu watu wafanya. Mtume صلى الله عليه وسلم anakataza. Sasa ufahamu huu na tafsiri hii kauleta nani? Ni hawa wanawazuoni wanasema huu ni mmoja wapo, lakini wako wengi tu na vitabu vyao vipo, ukirejea utaona maelezo wanaoyatoa kuhusu jambo hili. Haya, tuendelee na hadithi, lakini nilikuwa nataka kuonyesha tu kwamba hivi tunavyofahamu sisi ndivyo wanavyofahamu wanawazuoni, au sisi tunafahamu kwa ule ufahamu wa wanawazuoni wa Kiislamu juu ya masaili haya, na sio ufahamu uliozushwa. Hadithi hizi zipo, tuzikubali sisi na wao, lakini ufahamu wake uko vipi? Tunavyoelewa sisi ndivyo wanavyoeleza hawa wanawazuoni kwamba hili jambo ni jambo baya lisilofaa, na ndio hivi lilivyofanyika katika miji yetu na si vinginevyo. Na maelezo na akwali ziko nyingi, kina Imamu Nawawi wana maneno kama hayo, masala ya kukataza kwenda kwenye makaburi namna hiyo na kuanza kugaragara hapo na kuyabusu na mingineyo. Haya yote wanaeleza kwamba haya ni mambo yasiyofaa, ni mambo ya haramu, mambo yanayopelekea katika shirki. Imam An-Nawawi rahimahullah asema la yajuzu an yutafa biqabri an-nabi wa yukrahu ilsaqu al-batn wal-dhahr bijidari al-qabr. Qala al-Halimi wa ghayruhu wa yukrahu mashuhu bil-yadi wa taqbiluhu bal al-adab an yab'uda minhu kama yab'udu minhu law hadara fi hayatihi sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa as-sawab wa huwa alladhi qalahu al-ulama wa atbaqu alayhi, وينبغي ألا يغتر بكثير من العوام في مخالفتهم ذلك، فإن الاقتداء والعمل إنما يكون بأقوال العلماء ولا يلتفت إلى محدثات العوام وجهالاتهم. Kaendelea mpaka mwisho maelezo yake. Kwa hiyo hadithi hii, wala taj'alu qabri 'ida wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, rawahu Abu Dawud biisnadin hasan ورواته ثقات. هذا حديث صحيح أخرجه أبو داود، كذلك أخرجه أحمد. لا تتخذوا قبري عيدا ولا تجعلوا بيوتكم قبورا وحيثما كنتم فصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني، لفظ الإمام أحمد رحمه الله. وعن علي بن الحسين رضي الله عنه، imepokewa kutoka kwa Ali ibn al-Husayn radiyallahu anhu. Al-Husayn, Ali ibn al-Husayn takuwa Zainul Abidin, annahu ra'a rajulan yaji'u ila furjah kanat inda qabri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye Ali ibn al-Husayn bin Ali bin Abi Talib Zainul Abidin rahimahullahu ta'ala alimuona mtu mmoja anakuja katika uwazi, kwenye furja, kwenye uwazi uliokuwa katika kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanat inda qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, uwazi uliokuwa katika kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuja mpaka pale. Fayadkhulu fiha, kisha anaingia katika uwazi ule. Fayad'u, anaomba, kawa anaomba pale. Fanahahu, akamkataza, akamwambia baba, hapana, usifanye hivi. Fanahahu, akamkataza. Faqala, akasema, Ala uhaddithukum hadithan sami'tuhu min abi an jaddi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akauliza pale akasema, je, nikusimulieni hadithi? Je, si nikusimulieni hadithi niliyoisikia kutoka kwa baba yangu Ali bin Hussein, baba yake ni Al-Hussein bin Ali الشهيد رضي الله تعالى عنهما, عن جدي kutoka kwa babu yangu Ali bin Abi Talib رضي الله تعالى عنه, عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. السند متصل. Sawa. قال, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, la tattakhidhu qabri ida. Al-Husayn, Ali ibn al-Husayn naye aitumia hadithi hii kama ushahidi wa kukataza watu kwenda pale na kuzoea kwenda kuomba. La tattakhidhu qabri ida, msilifanye kabri langu kuwa ni mahali pa kurudirudi, msifanye kabri yangu kuwa ni Eid. Wala buyutakum qubura, wala msizifanye nyumba zenu kuwa ni kama makaburi. Wasallu alayya, na niswalieni mimi. Fa inna taslimakum yablughuni aina kuntum, kwa hakika salamu zenu zinanifikia mimi popote mlipo au popote mtakapokuwa, salamu zenu zinanifikia mimi. Yeye akasema rawahu fil Mukhtara, ameipokea hadithi hii katika al-Mukhtara, ni jina la kitabu cha hadithi al-Ahadith al-Mukhtara cha al-Imam Dhiyauddin al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, na kitabu chake al-Ahadith al-Mukhtara. Sasa angerudia moja kwa moja katika masdar ya hadithi hii. Hadithi hii ameipokea al-Imam Abu Ya'la katika al-Musnad, akataja sanadi yake, حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أو حدثنا زيد بن الحباب بن أبي شيبة pia amepokea. قال حدثنا جعفر بن إبراهيم قال حدثني علي بن عمر عن أبيه عن علي بن الحسين أنهم بكى مشواك. Kwa hadithi hii ni hasan bimajmu'i turuqihi. Pia ameipokea Imam al-Bazzar na wengineo katika wanawazuoni wa hadithi, na hadithi ni hasan bimajmu'i turuqihi. Tumeeleweka? Wengine wanasema itabidi tuende pale kwenye kabri kwa sababu tunakusudia pia kutabaruku na makbur na yule aliyezikwa pale. Al-Imam al-Munawi ana maneno mengine aliposema wala tusallu, la tusallu ila al-qubur, kule aliposema katika hadithi ile akaisheria akasema in qasada insanun at-tabarruka bis-salat fi tilka al-buq'a faqad ibtada'a fi ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. In qasada insanun at-tabarruka bis-salati fi tilka al-buq'a, mtu akikusudia kutaka baraka, kutabaruku kwa kuswali katika mawanja hayo, faqad ibtadaa fi din, huyu atakuwa amezusha katika dini, amezusha katika dini yale ambayo Allah hakuyaruhusu. Pia akasema wa yu'khadhu min alhadith an-nahyu 'an as-salati fi al-maqbara fahiya makruhatun karahata at-tahrim, na huchukuliwa kutoka kwenye hadithi hiyo makatazo ya kuswali katika makaburi, na jambo hilo ni makruhu, karaha ya uharamu. Haya ameyasema katika Faidhul Qadir juzuu ya 6 ukurasa wa 406.